Mwaka 2019 ni mwaka ambao umegawanyika mara mbili, hasa kwenye kampuni ya Wasafi. Ni mwaka ambao kampuni hii imepata mafanikio makubwa sana, lakini pia vile vile mwaka huu ni mwaka ambao kwao wamepatwa na matatizo makubwa sana. Napozungumzia matatizo ambayo wameyapata Wasafi ni kuhusiana tu na Harmonize. Ni mtu ambaye aliaminika kwa asilimia kubwa sana. Hata mashabiki wa Wasafi nao waliamini kwamba Harmonize ni mtu ambaye anategemewa kwa asilimia kubwa sana, na yawezekana pia ni mtu ambaye ana mikoba mingi ama anajua siri nyingi sana za Wasafi, kwa sababu ni mtu ambaye Diamond alimwamini kwa asilimia zote sana, kutokana tu na vile ambavyo sisi tunaona. Lakini mambo yalikuja kubadilika, ndio maana Waswahili huwaga wanasema hakuna anayejua kesho. Mambo yalivyobadilika, Harmonize akaanza sasa kufungua njia na kutembea peke yake, kwa sababu anaamini amekuwa, anaamini anaweza kufanya yeye kama yeye. Lakini si sababu tu ya kukua kwa Harmonize ndo kulisababisha Harmonize kutoka kwenye kundi la Wasafi ama kuacha kufanya kazi na Wasafi. Hapana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea nyuma ya pazia, japo asilimia kubwa sana ya watu hatujui, tunabaki tunakisia na kukisia, yawezekana hili, yawezekana hili, yawezekana hili. Kwa mara ya kwanza tetesi za Harmonize kutoka Wasafi, kama unakumbuka show ya kwanza iliyofanyika Muleba, kwamba Harmonize hakuwepo kati ya listi ambayo Diamond aliwataja wasanii ambao watashiriki Wasafi Festival. Ajabu ilitokea kwamba Harmonize hakuwepo kwenye ile listi, lakini watu hawakujali, wakajua yawezekana huyu ni mtu ambaye atakuwepo siku ya show japo hayupo kwenye listi. Lakini hivyo hivyo tukaona siku hiyo kwenye show pia hayupo. Minong'ono ikakua sana, minong'ono ikaanza kuzungumzwa kuhusiana na Harmonize, yawezekana ametoka Wasafi ama Harmonize yawezekana kuna tatizo na Wasafi. Lakini ukweli ukaja kubainika kwamba Harmonize hayupo tena Wasafi, ameshaondoka na hafanyi kazi tena Wasafi. Lakini Harmonize kuondoka Wasafi, hajaondoka kienyeji kama ambavyo mtu mwingine anaweza akaondoka. Lazima kuna mikataba ambayo itakuwa imefika kikomo ama wameamua kuivunja kutokana na taratibu za kisheria za mikataba ilivyo. Na tunavyofahamu ama tunavyopenyezewa stori za hapa na pale, inasemekana kwamba Harmonize amemaliza mkataba na Wasafi na wala hajauvunja mkataba. Mkataba ambao Harmonize alikuwa amesaini umefika kikomo, sasa ameamua kuondoka na kuanza kuanzisha mambo yake mengine na kufanya yeye kama yeye. Lakini pia kuna tetesi nyingi sana zinaendelea kuzungumzwa mtaani. Sababu ya Harmonize kuondoka Wasafi ni plani ambayo ilipangwa toka muda mrefu kwamba Harmonize atakapotoka Wasafi itakuwa ni nafasi nzuri sana ya kutengeneza upinzani mkubwa kati ya Harmonize pamoja na Diamond. Lakini tena hautakuwa ushindani ule kati ya Diamond pamoja na Alikiba. Ndivyo ambavyo watu wengi mtaani tunazungumza kwamba kutoka kwa Harmonize Wasafi imekuwa ni njia kubwa sana ya kummaliza Alikiba kwenye ushindani wa game la muziki wa Tanzania. Lakini ndivyo ambavyo wote tunaamini jambo hili, lakini ukweli ni kwamba si kweli. Kutoka kwa Harmonize Wasafi imekuwa ni kama plani ama ni njia ya kufanya Alikiba tena asiwepo kwenye ushindani. Harmonize ametoka Wasafi kwa sababu zake mwenyewe, na mpaka hivi sasa stori ambazo zinazungumzwa mtaani ni kuhusiana tu na kwamba Wasafi pamoja na Harmonize ambaye kwa sasa naye ana kampuni yake Konde Gang, kwamba kuna tatizo kubwa sana. Harmonize hajaamua tu mwenyewe kama mwenyewe kutoka Wasafi, hata kama mkataba wake uliisha. Inasemekana kuna tatizo kubwa sana ambalo linaendelea baina ya Diamond pamoja na Harmonize. Kuna sintofahamu nyingi sana, lakini mpaka hivi sasa inaaminika kwamba mkataba ambao Harmonize anasema umekwisha, ukweli ni kwamba haujaisha, ila tu Harmonize ameamua kuvunja mkataba na kuanza kufanya mambo yake mengine. Na sababu kubwa ya Harmonize kuamua kuvunja mkataba ni kutokana tu na mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye kampuni ya Wasafi ambayo mpaka sasa hatujawekwa wazi, kama ambavyo hatukuweka wazi matatizo ambayo yalitokea baina ya Wasafi pamoja na Richard Mavoko. Na haya haya yawezekana ndiyo hayo yaliyojirudia tena kwa Harmonize, bado hatujawekwa wazi kuna matatizo gani kwenye kampuni ya Wasafi. Sasa ishu kubwa iliyopo kwamba Wasafi Tayari na hawajalizia kabisa kuvunja mkataba baina yao pamoja na Harmonize. Ndio maana mpaka sasa kumekuwa kuna shida nyingi sana zinaendelea. Nataka nikurudishe kidogo ama nikufumbue macho kuhusiana na kwamba Wasafi hawajavunja mkataba na Harmonize, kwamba hawataki kuvunja mkataba na Harmonize mpaka pale wao watakapoamua kuvunja mkataba huu kutokana na sababu walizonazo. Alipotoka tu Konde Wasafi kulikuwa kuna amsha amsha kubwa sana ya mziki wa Wasafi pamoja na mziki wa Harmonize. Kukawa kuna pilika za huku na kule, ushindani ukawa ni mkubwa sana. Na ukitembelea kwenye posti mbalimbali za Harmonize, amekuwa ni mtu ambaye anaahidi kwamba muda wowote na saa yoyote anaweza akaachia kibao kipya ama akaachia jiwe jipya, lakini kimya kimetawala. Mwezi umeisha, hatujaona chochote kwa Harmonize kwamba ameachia wimbo mpya. Watu wakawa wanajiuliza sababu ni nini ambayo inafanya Harmonize asiachie wimbo mpya. Lakini tena posti nyingine ya mwisho kuhusiana na kuachia wimbo mpya imewashtua watu wengi sana ambao wanamfuatilia sana Konde kwenye ukurasa wake. Aliandika kwamba Music 2020 serious. Ina maana kwamba caption hii kama ukitafakari kwa makini zaidi utagundua kwamba Harmonize rasmi baada ya kutoka Wasafi ataanza kufanya kazi na kuachia kazi itakapofika mwaka 2020. Yote hii kwa sababu gani? Imetokea hivi kwamba Harmonize ataanza kuachia nyimbo zake yeye kama yeye itakapofika mwaka 2020 kwa sababu mkataba wa Wasafi mpaka sasa unambana vikali sana Harmonize, kwa sababu nimekwambia mkataba wao bado haujavunjwa kutokana na sababu ambazo Wasafi hawajataka kuziweka wazi. Ndio maana vitu hivi vimekuwa kama vikimfunga Harmonize, anashindwa kuachia nyimbo, anashindwa kuendelea kufanya mziki kutokana tu na mkataba ambao ameamua kuuvunja kutoka Wasafi. Lakini Wasafi wao hawajasaini makubaliano ama hawajakubaliana na Harmonize kuvunja mkataba kutokana na sababu ambazo mpaka sasa wote hatujazijua. Kwa hiyo hii ndo imekuwa ni changamoto kubwa sana ya Harmonize kuachia wimbo baada ya kutoka Wasafi, na kwa sasa mwezi mzima umeisha, tumeona kimya, japo amekuwa ni mtu ambaye anaonekana kufanya makubwa huku na kule, anaonekana yuko studio akifanya hivi na vile, lakini kuachia baadhi ya nyimbo ambazo alizifanya kabla hajatoka Wasafi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu mkataba wake yeye na Wasafi haujavunjwa rasmi. Na hizi stori zinazungumzwa kwamba Wasafi hawako tayari kuvunja mkataba kwa sasa mpaka wamalize mambo yao. Ndio maana Harmonize amejaribu kusema mwaka 2020 rasmi sasa ataanza kufanya mziki serious, na inaaminika kwamba ndo wakati mzuri mkataba wake utakapokuwa umevunjwa na umeisha kutoka Wasafi, sivyo ambavyo yeye amevunja kwa sasa. Ndio maana Wasafi hawako tayari kukubaliana na kwamba Harmonize yeye anatoka Wasafi na wapige sahihi. Mpaka sasa jambo hili hawajalikubali. Na kama ukitembelea baadhi ya show ambazo anazifanya Harmonize kwa sasa, kumekuwa kama baadhi ya nyimbo haziperform akiwa stejini. Yote hii kutokana tu na mkataba bado unambana Harmonize. Na laiti kama angekuwa habani na mkataba, basi kuna baadhi ya nyimbo angekuwa anaziperform akiwa steji, lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo ni kali Harmonize hajapata nafasi ya kuzifanyia show anapokuwa stejini, ila tu amekuwa akifanya nyimbo tofauti tofauti. Yawezekana nyimbo hizo zinaonekana hazimbani sana kwenye mkataba wake. Sasa hizi ukimtazama nyimbo ambazo anaziperform sana stejini ni Mabu aliyeimba pamoja na Q Chillah, ni nyimbo hizi mbili tatu za karibuni, lakini nyimbo zote alizofanya alipokuwa Wasafi zinaonekana hazifanyiki show akiwa stejini. Yote hii ni kutokana tu na mkataba ambao unambana Harmonize. Lakini leo nimeamua kukuweka wazi na kukufungua kitu ili na wewe uweze kujua kwamba Wasafi mpaka sasa hawajavunja mkataba na Harmonize na hawako tayari kuuvunja mkataba na wao mpaka itapofikia mwaka 2020. Na Harmonize amekuwa mpole kutokana na mkataba ambavyo unambana na masharti ambayo yanapatikana kwenye mkataba. Ndio maana hajataka kuzungumza lolote, hajataka kuongea chochote kuhusiana na mkataba wake pamoja na Wasafi. Ila kuhusiana na swala la Harmonize kuachia nyimbo kwa sasa, inatakiwa tusubiri mpaka mwaka 2020, hapo ndipo rasmi Harmonize ataanza kufanya mziki.